Sare, umeshindwa kuwafunga Prison kwa mara nyingine.
Kawaida kwenye mpira hayo tunayaona hata Ulaya, kwa sababu mnaweza hata mkawa nane, lakini yale mapambano yenu mnayopigana mguu wa shingo, mguu wa roho, inaweza ikafanya mkapata slow. Kwa hiyo sisi mkapata draw. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi tumepoteza hii mechi, lakini siku zote Prison wanatusumbua. Umeona? Kwa hiyo sisi silaha zetu tunaelekeza mbele. Tungefungwa ingekuwa mbaya kwetu, lakini tumedraw ni kitu cha kawaida. Hakuna tulichopoteza. Yaani sawa na tumetia sindano baharini likadondoka tone moja. Ina maana huna ulichopoteza kwenye bahari.
Kwa namna ligi ambavyo imesimama sasa, mnarudi kwenye kupumzika, Yanga akiwa kileleni, pointi zinazidi kupungua. Wewe kama shabiki wa Simba unaionaje? Huoni kama unawapa nguvu zaidi Yanga ya kujipanga zaidi kwenye mechi zijazo?
Sio kupungua kwa sababu wao wenyewe wanatakiwa wacheze. Umeona, sisi tuna vipolo vingi bado ambayo tuna uhakika kwa kupoteza mechi ya leo, ina maana tumebakisha pointi 6 ambazo deni lipo kwao. Ina maana bado wanaendelea kucheza. Yanga ana mechi hivi karibuni labda na KMC, atacheza na Namungo kule ugenini, atacheza na Azam, alafu nitamkamata mimi mwenyewe ambayo natakiwa nimuingize itani. Ina maana kwenye hilo mimi sina wasiwasi. Kwangu mimi hatoruka. Yanga siku zote mechi zake sisi utopolo tunamuamulia sisi. Bwana leo draw, leo tunakufunga. Lakini yeye hana uamuzi wa kutufunga sisi. Kwa hiyo hiyo sisi hatuna shida kwenye hiyo. Umeona? Ndio maana unaona hata Mzalamu kasema paraga ndenge, paraga ndenge, mwali kadiraka. Yani maana yake, umeelewa maana yake au unauliza?
Bado tueleweshe.
Yani siku zote wanalia wao lakini machozi hayatoki. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, kila siku tunaona wanalia lakini machozi hayatoki.
Okay, wale ni watani wenu wa jadi na kwa bahati mbaya wamefukuza kocha. Wewe kama mtani wako wa jadi, ili utambe zaidi lazima afanye vizuri ili umpige panapouma. Labda baada ya kumfukuza kocha, wewe unaweza kumshauri nini?
Kocha wamemuonea kwa sababu kocha mimi sidhani kama anahusika. Ina maana walitakiwa kumfukuza mtu anayehusika. Umeona? Kocha kosa lake nini? Kocha alitakiwa yeye labda akapige penati, sio kweli. Kocha alitakiwa aingie uwanjani akafunge goli, sio kweli. Umeona? Ndio maana tulisema mzunguko wa pili kwa ndugu zetu Utopolo utakuwa mgumu mno. Wa mwanzo kama ulikwenda mwendo wa bahasha, huu wa pili kwa sababu timu nyingi zinajinusuru na kushuka daraja. Kwa hiyo kwa mpira wao ulivyo na ambayo hawana watu ambayo wanaofunga, sidhani kama wataweza hivyo. Ina maana tukikaa tukimwangalia mchezaji wao labda mmoja mmoja tu, tukisema labda ya Saponga au Yakubu, ni wachezaji wa kawaida, kawaleta nani? Tujiulize kawaleta nani? Ndio maana tukasema inyeshe tuone panapovuja. Kwa hiyo panapovuja panaonekana, injinia ndo alopiga bati, lakini watu wamekaa pembeni hawajui nani kapiga bati. Ina maana pashavuja hapa, injinia si ndo umekosea? Lakini anahukumiwa mtu mwingine, kwa sababu huwezi kukaa mfano umfananishe Mwanahamisi Omari Gaucho wa Simba Queen ukamfananisha na Saponga. Mwanahamisi Omari juzi mmeona hapo na ile mitetea yao, alizungusha mpira akaupeleka karibu na kwapa, kipa aliruka kama anaogelea.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Mwanahamisi akienda Jangwani huenda akawa amepata bonge la strike.
Kuliko kumtegemea yule Sapongo, kwa sababu yeye ni ananyumbulika. Yaani kunyumbulika ina maana tumeona, ndio maana nikatoa mfano wa lile goli. Unamuona mtu kanani ukatani mpira kulia akauzungusha. Sapongo sijui kama kuzungusha anaweza. Ina maana anaweza kupiga dochi mpira kama ule, mwisho wa siku ikapaa au ikanani. Sio watu wanamlaumu kukosa, lakini mshabiki nani mchezaji kunyumbuluka hawezi.
Shukrani sana.
Asante.
Kuelekea mechi ya marudiano kati yenu na El Merreikh, mnamkosa Pascal Wawa pamoja na Tadeo Lwanga. Huoni mchezo utakuwa mgumu sana kwenu?
Hauna mgumu, Simba si kikosi kipana. Si unaona leo kama Jonas Mkude pira anazunguka tu yupo pale. Haya, ukikaa hiyo kuna Erasto Nyoni Kiraka. Kila sehemu anakaa. Kennedy Juma. Ina maana kila wachezaji sisi kwetu ni wazuri, hatuna tuna nani. Alafu El Merreikh dhaifu mno. Kwenye hapa anayokuja kiama kitachomkuta akijawahi kutokea.